Majina yangu naitwa Salumu Hassani. Karibu sana katika kisa changu cha mapenzi ambacho sitakuja kabisa kukisahau. Siku ambayo siwezi kabisa kuisahau. Ilikuwa ni mida ya saa 12:30 za jioni siku ya Ijumaa moja ya mwisho ya mwezi wa 7 mwaka 2017, mbele ya kiduka changu mtaa wa Kibaha kwa Matias, pembezoni mwa barabara ya vumbi ambayo hii inakwenda Ifata. Ilikuwa ni miaka 4 kutoka niingia Dar es Salaam nikitokea kijijini kwetu Nanganga wilayani Ruangwa Lindi. Ukiacha kazi ambayo nilikuwa nimeshawahi kuifanya kwa miaka 3 ya kuwa fundi na konda wa basi Toyota Coaster ambalo hili lilikuwa linafanya safari zake kutoka stendi kuu ya Ubungo na baadaye Mbezi kuelekea Mkata. Na sasa hivi nilikuwa nimefungua kibanda kidogo cha kuuzia vifaa vya pikipiki, na pia nilikuwa najihusisha na utekelezaji wa pikipiki hizo, na maanisha kwamba nilikuwa nafanya service. Kama ilivyo kawaida mida hii ya jioni ofisini kwangu huwa kunageuka kama ni kijiwe fulani hivi, na kuchukulia kwamba ilikuwa ni barabarani kabisa, yani barabara hii ndogo ya vumbi inayoingia mtaani. Basi watu wanakaa hapa kijiweni kwangu na kuangalia wapita njia, na walikuwa wanatuvutia mno. Walikuwa ni wanawake ambao ni kama tulikuwa tunaothaminisha maumbo pamoja na sura zao hivi, kitu ambacho hakijawahi kabisa kuonyesha hamu. Nilikuwa naamini kwamba kiu ya macho basi ni kuona tu, maana nilikuwa nimeshaona wanawake wa aina nyingi sana kutoka nikiwa konda mpaka leo nilipo hapa kijiweni kwangu, bado nilikuwa naona wanawake tu, lakini bado macho yangu yalikuwa yanahitaji kutazama zaidi, na hisi ni kwa sababu sikuwa na uwezo wa kupata kile macho yangu yalichokuwa anakiona. Tukiwa katika maongezi ya utani wa hapa na pale, mara tukaliona gari dogo Toyota Alphard nyeusi. Hili lilitupita kidogo, na baada ya mita kama 10 mbele likasimama pembeni ya barabara ya vumbi ambayo hii inaelekea mtaa wa Mwingira, wenyewe wanaita Ifata. Wote tulitazama hilo gari ambalo kwa muonekano wake lilikuwa ni jipya kabisa. Hata mlango wa gari hilo ulipofunguliwa pia, kabla ya mtu yoyote kushuka, kwanza ilisikika harufu nzuri ya mafuta ya kupuliza, yani manukato wa Ufaransa wanapenda sana kuita perfume. Ilikuwa inafuatiwa na mguu wa kulia wa mwanamke uliovalia kiatu cheupe chenye kisigino kirefu. Ulikuwa ni mguu uliokuwa unapendeza na kuvutia kweli kweli, kama macho yangu yalivyokuwa yakiwaza. Alishuka msichana mmoja mrembo sana. Alikuwa ni mrefu mwenye umbo la kupendeza tena matata, aliyevalia gauni refu ambalo hili lilikuwa limemshika vyema kabisa. Gauni ambalo licha kwamba lilikuwa ni pana na refu, lakini halikuweza kabisa kuficha makalio makubwa kiasi, mapaja manene na hips ambazo zilikuwa zimechomoza kwa namna ya kuvutia, na alikuwa na maziwa mazuri yaliyojaa vyema kifuani mwake. Kitu kingine, msichana huyu alikuwa amejaliwa sura nzuri mno. Alikuwa na nywele ndefu ambazo nilichukua muda mrefu kidogo kugundua kwamba kumbe zilikuwa ni nywele halisi kabisa na sio nywele zile za bandia ambazo wanawake wengi wanapenda sana kuvaa kwa ajili ya urembo. Hii ni sehemu ya kwanza. Simulizi yetu inaitwa Mlango wa Nyuma. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuiwahi chap chap ili uweze kupata mwendelezo kwa haraka kwenye application ya SMX app ambayo hii unaweza kuipata kwenye Play Store kama wewe ni mtumiaji wa Android, na wale ambao ni watumiaji wa iOS hatujawawekea bado application hii kwenye simu zao. Karibu sana. Yanaitwa Mlango wa Nyuma. Mimi naitwa Felix. Mwanzo tulizania kwamba huyo mwanadada alikuwa amepatwa na tatizo na gari lake, pengine alikuwa anashuka kule kagua, lakini ilikuwa ni tofauti kabisa na hivyo ambavyo tulikuwa tunawaza, hasa pale tulipomuona akiwa anafunga mlango wa gari lake na kuja pale ambapo tulikuwepo sisi akiacha gari lake linaunguruma bado. Huo mwendo sasa, hata sijui ni kitu gani ambacho kilisababisha atembee kwa mahesabu kama vile alikuwa anachagua sehemu za kukanyaga, yani ni kama vile alikuwa anafanya makusudi kabisa kututamanisha. Japo sisi wote hatukuwa na hadhi ya kuwa na mwanamke mzuri kama huyo, pengine hata kuwa karibu yake tu, labda kama hivyo anataka kuuliza jambo fulani na sio vinginevyo. Lakini kwa ufupi ni kwamba kila ambapo alikuwa anapiga hatua moja, mwili wake ulikuwa unatikisika karibia viungo vyote ambavyo vilikuwa vimetuna, kuanzia maziwa, kifua chake, hipsi mpaka makalio, vyote vilikuwa vinatikisika tu. Yule dada alikuwa anazidi kutembea taratibu, na kila ambapo alikuwa anasogea ndivyo nilivyokuwa nazidi kugundua kwamba alikuwa ananitazama mimi usoni, na Na kwa mdomo wake mzuri ulikuwa unazidi kuchanua kwa tabasamu tu. Mambo kaka, alisalimia vile ule dada, na huku alikuwa ananitazama kwa macho yake mazuri. Hakika ile sauti ilikuwa ni nzuri mno. Yaani kama ningekuwa getoni kwangu na hisi ningesinzia kwa uzuri wa sauti ile. Poa tu dada, karibu sana. Vipi gari linasumbua? Nilimuuliza vile ule mwanamke ambaye alikuwa amesimama tu karibu yangu kabisa, na ujio wake pale kijiweni ulibadili kabisa hali ya hewa, na harufu yote ilikuwa ni ya yale manukato ya kuvutia tu na kushibisha kabisa pua zetu, na kwa mimi pamoja na wenzangu tukawa tunapata nafasi ya kumtazama vizuri ule mwanamke. Yaani kama kila mwanaume angepata nafasi ya kujitengenezea mwanamke wake ambaye anamtaka, aise basi mimi ningemtengeneza mwanamke kama huyo. Hayo ndiyo yalikuwa ni mawazo ya nje ambayo nilikuwa nayawaza mimi muda ule. Kaka, na maana kwamba umeshanisahau jamani? Wewe si ndio yule kondakta ambaye ulikuwa na kake Marasuka au? Aliuliza vile ule dada kwa sauti ya mshangao sana, na huko tabasamu lake lilikuwa linaendelea tu kuchanua usoni mwake. Ukweli hapo nilikuwa nahitaji utulivu kidogo, maana kipindi hicho wakati nikiwa konda wa daladala nilikutana na watu wengi mno. Kwa hivyo nilikuwa najitahidi sana kuvuta kumbukumbu, lakini licha kwamba nilikuwa navuta kumbukumbu hizo kwa dakika kadhaa, ukweli bado sikuweza kabisa kumkumbuka dada huyo. Lakini nakumbuka kwamba sikuwahi kabisa kuiba wala kumdhulumu mtu yoyote ule. Ni kweli kabisa dadangu, niliwahi kukaa Kimarasuka nikiwa konda, lakini kweli ni kwamba sura yako imekuwa ni ngeni kabisa, bado nashindwa kabisa kukukumbuka. Nilijibu vile kwa sauti tulivu na ya upole. Si unajua tena sisi wa Mwera bwana, sifa yetu kubwa ni upole. Yaani ni kama Wabena tu kule kwake na Felix Mwenda Njombe kule, na ni wapole hivi hivi. Hata sijui ni kwa nini jibu langu lilimchekesha sana yule dada mrembo ambaye kwa muda ule sikuwa nalijua kabisa hata jina lake alikuwa anaitwa nani, kwa sababu sikuwa namkumbuka kabisa, licha kwamba yeye alikuwa ananikumbuka. Lakini siwezi kushangaa kwa sababu tulikuwa tunakutana mida mibaya sana. Wakati mwingine unakuwa umechoka sana, halafu ulikuwa unakutana na watu wengi, kwa hivyo inawezekana kweli kabisa umenisahau. Alizungumza pale yule dada akiwa anamalizia kucheka hivi. Lakini mimi binafsi siwezi kabisa kumsahau msafirishaji wangu. Wewe unaitwa Hansi kama sijakosea? Alizungumza vile yule dada, na hapo nikajikuta nikiwa naitikia tu kwa kichwa, na huko nikiwa najishika kichwani na kuacha kicheko laini hivi, nikajikuta nikiwa nasimama kabisa. Oh, abiria wangu mwenye city special. Nani vile? Sumaya? Nilizungumza vile, na hapo wote tukajikuta tukiwa tunacheka kwa pamoja sambamba na rafiki zangu akina Omar ambao nilikuwa nimewaacha wanatabasamu tu. Haswa ndo mimi abiria wako sasa wa kwanza kabisa kila siku, alizungumza vile yule dada ambaye kiukweli sio tu kwamba kutowahi kumuona katika hali ya utulivu ndiyo kungenifanya nisimkumbuke. Hapana, kwa kweli nilikuwa nimeshawahi kumuona mara kadhaa na nilikuwa nimekubali kabisa uzuri wake miaka 4 ama 3 iliyopita, ila ukweli uzuri wake ulikuwa umezidi maradufu. Ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa mwanzo. Zama siku sasa, msafirishaji wangu, alisalimia tena yule dada, na safari alikuwa ananipatia mkono wake kabisa. Haisi sikudanganyi. Kabla sijapokea mkono wake nikajitazama kwanza, maana nilikuwa naona aibu mwenyewe. Yaani kumshika tu mkono wakati nilikuwa nimetoka kushika maspana na mapikipiki ambayo yalikuwa ni machafu. Nilikuwa naona aibu kabisa. Mwisho wa siku anaweza kukuambia kwamba unamchafua. Ni salama tu dadangu, sijui wewe. Safari nilijibu vile huko nikiwa nimeacha kucheka. Mimi niko fresh kabisa. Hansi, vipi siku hizi una shughuli gani? Akaniuliza vile yule mwanamke, yani Sumaya, ambaye mara nyingi wakati akiwa kwenye daladala wenzake walikuwa wanapenda sana kumuita Maya. Niliacha ile kazi bwana, sasa hivi nina kibiashara changu hiki hapa. Ninakaa hapo picha ya ndege hapo. Nilimweleza vile Sumaya kwa sauti fulani tulivu hivi. Samahani Hansi, unaweza kunisindikiza mara moja huku ninakoenda mimi? Maana nina kiu ya kuzungumza sana na wewe. Siamini kabisa kama nimekuwa na transporter wangu jamani. Alizungumza pale Maya kwa sauti ambayo ilikuwa inamshawishi adui kuondoa kidole kwenye trigger. Yani katika uongeaji wake ni kama alikuwa anamalizia tu kwa kuongelea puani, kama vile alikuwa na deka hivi. Akanikumbusha kipindi kile ambacho nilikuwa nampatia lift kwenye daladala kila siku. Na sio mimi tu, hata wale wenzangu walijikuta wakiwa na sisi mkamili yao kwa ile sauti. Unadhani sasa ningefanyaje? Nilicheka cheka tu kama bwege. Na kuna shida dadangu, ngoja basi nifunge kwanza kijiwe hapa alafu ndio nikusindikize.
Nilizungumza pale na huko nilikuwa naingia ndani ya kibanda kile ambacho kilikuwa kinanipatia pesa ya kodi ya chumba changu kimoja na pesa ya kula. Usiseme kijiwe bwana, wesema ni ofisi, alizungumza pale Maya kwa sauti yake tamu, na huko alikuwa anageukia kule kwenye gari yake. Alianza kutembea kulifuata gari hilo jipya. Kweli nikaacha kabisa kile ambacho nilikuwa nafanya na nikaagana na kina Omari, na kisha nikamtazama Maya alivyokuwa anatikisa mkia wake. Ni kama Maya alishtuka hivi, maana mara baada ya kupiga hatua kadhaa aligeuka na kisha kutazama nyuma moja kwa moja, macho yake yalikuja kwangu. Wote tukatabasamuliana tu kwa aibu, na kisha yeye aliendelea tu kutembea kulifuata gari hilo. Mimi nilifunga ofisi kama ambavyo nilikuwa nimemwambia Maya ngoja nifunge ofisi, na kisha nikawaaga kina Omari ambao wakaninong'oneza kitu ambacho niliona kama vile wanaota tu ndoto za mchana. Oya, usiache mzigo huo sasa. Sikuwajibu chochote zaidi ya kucheka tu. Nilielekea kwenye gari la Maya ambaye nilimkuta humo ndani ya gari lake akiwa ananisubiri mimi. Ilikuwa imeshatimia saa 1 kasoro za jioni sasa hivi. Ili tu kuingia, Maya ambaye nadhani alikuwa anajua kabisa ni wapi ambako alikuwa anakwenda, aliondoa gari taratibu na huko tabasamu lilikuwa limetanda tu usoni mwake. Lilikuwa ni tabasamu ambalo halikudumu kwa muda mrefu, likayeyuka na kuwa katika hali ambayo ilikuwa imenishangaza kidogo. Ni kama alikuwa amejawa na hisia fulani ambazo zilikuwa zimempatia unyonge wa ghafla, kabla ya kuvuta pumzi ndefu na kunitazama kwa macho ambayo haya yalikuwa yamebadilika na kuwa katika huzuni, japo haikusababisha kuondoa uzuri wake wa asili ambao alikuwa nao. Samahani Hansi, naweza nikakuuliza kitu? Aliuliza pale Maya kwa utulivu kabisa, ambao ungesema kwamba ni mtu ambaye alikuwa anataka kumuuliza mpenzi wake kitu hivi. Sidhani kama sitokujibu hata kama usingeniambia kama nataka kuniuliza. Wewe niulize tu. Ni kawaida yangu kuingiza utani kwenye usiriazi. Maya naye alitabasamu kidogo na kisha akanitazama usoni, na kwa tabasamu hafifu lililokuwa limemezwa na huzuni likachomoza usoni mwake. Hivyo ulikuwa unasema kweli kabisa kwamba ulikuwa unasubiri nimalize chuo ndio uache kazi ya daladala? Kwa kweli swali hilo likanisisimua sana, na sio tu kwa sauti ambayo alikuwa ametumia kuuliza swali hilo. Hakika ilikuwa ni sauti tulivu na nyororo iliyojaa simanzi na hisia ya hali ya juu kweli kweli. Lakini ukweli ni kwamba sikuwa nimeliandalia jibu kabisa swali kama hilo, na wala sikuwa nimetegemea kabisa kama dada huyo atakumbuka jambo kama hilo ambalo nilizungumza naye miaka miwili iliyopita. Na tena nilikuwa nimekunywa glasi kadhaa za waini. Labda ingependeza nikikujuza pia ilikuwaje wakati huo niko konda wa daladala miaka hiyo michache iliyopita. Mwaka 2013 mwezi wa pili, ikiwa ni siku 4 kutoka nifika Dar es Salaam, kama nilivyokueleza mwanzo kwamba nimetoka huko Nanganga mkoani Lindi ambako kazi yangu ilikuwa ni fundi pikipiki. Sikuwa ni fundi wa mtaani tu, nilikuwa na grade 3 ya ufundi wa injini za magari ambao nilikuwa nimeupata kutoka kwenye chuo kikubwa sana cha ufundi cha Ndanda Missionary. Ilikuwa ni mara baada ya kumaliza form 4 ya pointi 29. Safari ya kuja Dar es Salaam ilikuwa ni safari ya ghafla mno. Ilikuwa ni mara baada ya kuitwa na mjomba ambaye akanieleza kwamba alikuwa amenitafutia kazi Dar es Salaam kwa bwana Frank Komba. Alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana na tajiri wa zamani huyu. Na siku 2 kutoka nianze kazi kwa bwana Fredi ndio siku ambayo nilikuwa nimekutana na Maya. Unajua ilikuwaje? Hebu tuende sawa. Unajua nilipofika tu Dar es Salaam kutoka Lindi nilifikia kwa mjomba wangu huko Kinyerezi huko. Yaani ni mtoto wa mwisho kabisa wa kina mama ambaye amenizidi miaka 3 ya kuzaliwa. Wakati yeye alikuwa na miaka 24, mimi nilikuwa na miaka 21. Wakati naingia Dar es Salaam nilipofika pale, hakika usiku wa siku 2 ambazo nilikuwa nimelala kwa mjomba ambaye huyu alikuwa amepanga chumba kimoja kwa biashara yake ya pweza, japo hakuwa na mtoto lakini alikuwa na mke, na tena alikuwa ni msichana mdogo tu. Bali niambia kwamba huyo mwanamke alikuwa anaishi naye pale katika chumba ambacho alikuwa amepanga kutoka miaka 2 iliyopita. Nashukuru waliweka pazia katikati ya chumba kile kikubwa kidogo, japo haikusaidia sana kwa mimi niliyekuwa nimelala kwenye kochi kutokuwasikiliza walichokuwa wanakifanya usiku kule ndani. Unajua nini? Kwanza mbu wakali wa Dar es Salaam walinikosesha kabisa usingizi, na ilipokuwa inafika mida ya saa 6 ama saa 7 lazima nilikuwa namsikia shangazi yangu ambaye ni mdogo tu alikuwa anamwamsha mjomba. Alikuwa anamwamsha kwa sauti ndogo ya kunong'ona, na kama unavyojua tena hili tendo, hata wanandoa wakiwa peke yao katika sehemu tulivu kabisa, basi lazima watanong'onezana kama vile wezi madirishani hivi. Atakuwa amelala bwana, lala chali basi nikukalie. Na hapo ungesikia wanajiweka sawa, ningejua kabisa hizo kelele ambazo zinafuata basi ni kelele za tendo hilo. Lakini Leo usipige kelele mke wangu. Mjomba hakuacha kumsihi vile shangazi. Wala usijali baby, nitajiziba mdomo basi. Ilikuwa ni ahadi ya uongo kutoka kwa shangazi, maana dakika chache baadaye ningeanza kumsikia akiwa anatoa kelele pamoja na kitanda kikiwa kinatoa sauti za kwichi kwichi hivi. Mara shangazi anaanza kama utani hivi, baby si unaona leo usipige kelele? Hapo nasikia utamu. Si unaona baby? Au baby tamu. Unadhani sisikii utamu? Oh baby, nasikia lakini sipigi kelele baby. Oh tamu baby, lakini sipigi kelele. Ukweli hapo mimi nilikuwa na mtu wa kuugulia maumivu matatu. Kwanza ni kiu ya kitumbua ambayo wawili hawa walikuwa wanazidi kuikoleza, maana ukiashiria kelele za shangazi lakini pia ungesikia sauti nyingine. Binama basi mke wangu, binama basi. Bora mjomba yeye alikuwa anazungumza mara chache sana kuliko shangazi. Mume wangu, mume wangu, ikandamizie kwa ndani, ikandamizie nisigue kushoto. Ah, tam baby. Oh, mume wangu, lakini sipigi kelele. Tam. Wakati huo mbu nao wananinyima kabisa raha kwa kunidunga sindano. Japo nilikuwa nimevaa suruali ya jinsi pamoja na t-shirt bila kusahau soksi mguuni. Lakini wapya wa jamaa ungesema kwamba walikuwa na taaluma ya udokta. Kile ambacho walikuwa nakifanya ilikuwa ni kunidunga tu sindano. Waliweza kupitisha sindano zao kwenye nguo zangu na kunidunga kwenye ngozi yangu na kisha kunifanya ni wanajipiga makofi usiku kucha tu. Hapo nadhani unaweza kuijua shida ya tatu ambayo nilikuwa nimeipata. Shida ya tatu ilikuwa ni kukosa kabisa usingizi. Mbaya zaidi, niliposema kwamba nitalala mchana, nilikuwa nakutana na kikwazo kingine. Shangazi alikuwa anakaa sebuleni pamoja na marafiki zake wakiwa wanatazama tamthilia za Kikorea ama zile za Kihindi zile. Nashukuru mambo yale yalitokea kwa siku mbili tu. Siku ya tatu mida ya saa 4 nikakabidhiwa kwa bosi Fred Komba. Alikuwa ni mmiliki wa mabasi madogo madogo manne ambaye kwa ufupi ni kwamba sio rafiki mkubwa sana wa mjomba, lakini waliwahi tu kufanya kazi pamoja kipindi Fred ana gari moja tu ambalo hili alikuwa analiendesha mwenyewe na mjomba alikuwa ni konda wake. Kazi hiyo walifanya pamoja kwa miaka 4, miaka ambayo Fred akajikuta akiwa anaongeza magari mengine matatu na kufungua biashara kadhaa za maduka ambazo hizi zilikuwa zinasimamiwa na mke wake. Mjomba aliamua kuacha kazi hiyo na kufanya biashara yake ya kuuza pweza na mchuzi wake bila kusahau kachori ambazo hizi alikuwa anazitengeneza shangazi, hadi walipokuwa wamekutana na bwana Fredi ambaye alimweleza kwamba mtafutie kijana mmoja mwaminifu, japo alikuwa anahitaji kumwajiri kuwa kondakta wa gari lake, lakini pia alikuwa anahitaji awe fundi na dereva pia kwa ajili ya dharura yoyote ambayo itajitokeza. Gari lilikuwa linafanya safari zake Ubungo Mkata. Siku yangu ya kwanza kazini ilikuwa ni burudani kweli kweli na utalii tosha kabisa kwangu. Maana ukiachilia mbali kutembea ndani ya mikoa mitatu na kurudi, yani Dar es Salaam, Pwani pamoja na Tanga, lakini pia niliweza kushuhudia vituo na vitimbi vya abiria, na pia wapo walioweza kujenga urafiki wa haraka na mimi, wapo ambao waliokuwa wanajinunisha tu wenyewe kabla hata hujamdai nauli. Na kazi ngumu zaidi ilikuwa ni pale ambapo msichana mrembo anapomba msaada wa kuwa amepungukiwa na nauli. Hapo maamuzi yalikuwa ni magumu mno, kwa sababu nilikuwa napata pia fahari ya macho kwa kuweza kuona wanawake wa kila aina, wanene, wembamba, wafupi, warefu, weupe kwa weusi, pia wenye sura nzuri na ambao sijui nisemaje. Maana kitaaluma ni kwamba kuna mwanamke mbaya. Nazungumzia wanawake kwa sababu nilikuwa na kiu moja nzito mno na kitumbua kwa mambo ambayo alikuwa anafanya kina anko usiku, basi wakanifanya na mimi ni wana hamu ya kitumbua kweli kweli. Lakini pia kupata kwangu kazi kulikuwa ni kama nimepata nyumba ya kuishi hivi. Siku hiyo wakati nilipomaliza mizunguko yangu nililala ndani ya gari. Ilikuwa ni kwenye maegesho ya ofisi za CCM tawi la Kimarasuka, ambayo kila siku tulikuwa tunalipa shilingi 2000 kwa kuwa sikuwa na sehemu ya kukaa na sikuwa nataka tena kurudi kwa mjomba. Nilikuwa naona kwamba ingekuwa ni vyema endapo ningelala kwenye gari tu. Japo siku ya kwanza ilikuwa ni kama nipo tu kule kwa mjomba kwa upande wa mbu ambao walikuwa wananitafuna kisawasawa, japo alikuwa ananisaidia sana pia kwenye swala la kuamka kwa wakati. Maana saa 10 kasoro nilikuwa barabarani. Nilikuwa naendesha gari taratibu kuelekea barabara kuu ya Morogoro, na kisha naingia Ubungo ambako ningekutana na dereva wangu ambaye huyu alikuwa anaishi Kigamboni, na tena pengine angenikuta nimeshapakiza abiria nusu. Na hiyo saa 11 tungeanza safari ya kwanza kabisa ambapo tungeenda Mkata na kurudi tena Ubungo, na kisha kwenda na safari ya pili tena mida ya mchana na kurudi tena jioni saa 12, na tunakuwa tumeshatimiza hesabu ya bosi. Alafu mara baada ya hapo tungefanya safari za wiziwizi kuisha Mlandizi ama Chalinze, tunapata pesa ya ziada, na mpaka saa 4 usiku tungeenda Mbezi kwa bosi ambaye anaishi pale pale Kimara pia, na kumkabidhi hesabu yake ya siku nzima.
Na kisha mimi ningeenda zangu kuweka mafuta na kuelekea CCM kulaza gari, na mimi mwenyewe ningelala humo ndani ya gari pia. Leo nilikumbuka kununua dawa ya mbu ya kupuliza na ile ya kujipaka pia, na nilikuwa nimeoga vizuri kabisa, maana siku iliyopita ilikuwa ni siri yangu kabisa kwenye swala la kuoga. Siku ile nililala vyema kabisa, japo kulala kwenye siti ni kazi ngumu kweli kweli, maana niliamka saa 9, mgongo ulikuwa unaniuma mno. Nilipiga mswaki na kisha kunawa uso, na kisha nikawasha gari na kuanza kuelekea barabara kuu ya Morogoro. Mida ilikuwa ni saa 10 kasoro, ambapo ni kama kilomita 2 hivyo umbali wake mpaka kuikuta barabara kuu. Giza lilikuwa limetanda na bado barabara haikuwa na watu kabisa huko mwanzoni, lakini mara baada ya kutembea kwa mwendo kama wa mita kama 100 hivi, nikaanza kuona vijana wanne wakiwa wanakimbia kuelekea kule ambako nilikuwa naelekea mimi, yani upande ule wa barabara kuu. Walikuwa ni mfano wa watu waliokuwa wanakimbiza mtu hivi, na tena ni kwa nia mbaya, maana muonekano wao haukuwa ni mzuri kabisa. Ni wazi kabisa wale vijana walikuwa ni vibaka hivi. Nilipotazama mita 20 mbele yao nikamwona msichana mmoja akiwa anakimbia kuelekea upande ule ule wa barabara kuu. Ni wazi kabisa hawa jamaa walikuwa wanamkimbiza huyo mwanamke ambaye alikuwa amevalia nguo nadhifu za kupendeza na alikuwa na begi lake dogo mgongoni. Ukimbiaji wake ulikuwa ni dhaifu kweli kweli, licha ya kushika viatu vyake mkononi, lakini pia alikuwa ameelemewa na mzigo wa makalio yake pamoja na hipsi zake mwenyewe ambazo hizi zilikuwa zinatikisika kila ambapo alikuwa anajaribu kukimbia. Nikaongeza mwendo na kuwapita wale jamaa ambao walikuwa wanazidi kumkaribia yule mwanamke. Yule dada alipoliona gari akasimama kwa nia kulipungia mkono lisimame, japo alikuwa bado hajafanya vile, na mimi sikusubiri kabisa afanye hayo yote. Nilisimama mara moja na yeye akasukuma mlango wa gari kwa nguvu na kisha kuingia ndani. Kaka, naomba nisaidie. Naomba nisaidie kaka, wezi wanataka kuniibia, alizungumza pale yule dada kwa sauti ambayo ilikuwa imezidiwa na pumzi za kukimbia hivi. Mimi sikusubiri afunge mlango kwa sababu wale jamaa nao walikuwa wameshakaribia. Nilikanyaga mafuta kuondoa gari na yule mwanamke alikuwa anafunga mlango, na kisha nilimwona akiwa anasogea kwenye siti moja na kufungua kioo cha dirisha. Mbwa nye, kawaibieni mama zenu huko, alizungumza pale yule mwanamke ambaye alipomaliza akafunga dirisha tena na kuja mpaka pale mbele kwenye siti ya pembeni yangu mimi, yani ile siti ya abiria mbele kabisa karibia na dereva. Oh, asante sana anko. Hawa shenzi yani sijui angenifaidije hawa, alizungumza pale yule dada, na kwa alikuwa na hema kwa nguvu kutokana na mbio ambazo alikuwa ametoka kuzikimbia muda ule, na mchanganyiko wa hofu pia wa kuogopa wale vibaka, basi ilikuwa namfanya heme kweli kweli. Na kumbe kuna wezi sana ukwe. Sasa unaenda wapi usiku wote huu? Nilimuuliza vile yule mwanamke ambaye licha kwamba alikuwa amekimbia kiasi kile, lakini sikuweza kabisa hata kusikia harufu ya jasho zaidi ya manukato mazuri ya kuvutia ambayo yalikuwa yanaendelea tu kupita puani mwangu tu. Sikupata nafasi ya kumtazama usoni kutokana na kwamba muda ule nilikuwa naendesha gari, na pia hata ningemtazama nisingemuona vizuri kutokana na giza ambalo lilikuwemo mle ndani, na bado kulikuwa na usiku. Lakini nilikuwa nakumbuka tu umbo lake matata na muonekano wake wa kuvutia, na bila unene wa makalio na hipsi zake, basi urefu wake ungefaa kabisa kuwa misi. Ukweli nakiri katika moyo wangu kwamba kutoka nimefika Dar es Salaam, huyu ndio ni mwanamke pekee ambaye nilikuwa nimemuona akiwa na umbo zuri kuliko mwanamke mwingine yoyote ambaye nilikuwa nimemuona, ukiachilia mbali wale ambao nilikuwa nawaona kwenye video tu. Nawahi chuo kakaangu. Nikichelewa mpaka saa 11 nakuta tayari kuna foleni. Sasa mpaka nikafike chuoni IFM inakuwa ni saa 4 tayari. Alizungumza vile yule mwanamke ambaye tulizungumza mali matatu, na kila ambapo alikuwa anazidi kuzungumza nilikuwa naanza kuona sauti yake inatulia na kuwa tulivu ya kuvutia zaidi, ambayo iliweza kabisa kunifanya nipate picha halisi ya mwanamke huyo kwamba wa aina gani na alikuwa ametokea katika maisha ya aina gani pia. Kwa hivyo kila siku ndo kazi yako kukimbizana na vibaka kama hivi usiku usiku? Nilimuuliza vile, na huku nikiwa nashangaa kabisa kwamba alikuwa amewezaje kumudu hali kama ile. Hapana anko, ni leo tu mara yangu ya kwanza kabisa kutembea kwa miguu, alizungumza pale yule mwanamke ambaye nilikuwa naye safari moja mpaka barabara kuu, na nikagundua kwamba tulikuwa tunaelekea wote mpaka Ubungo ambako yeye angechukua gari jingine na kuelekea posta huko chuoni ambako alikuwa anasoma. Kwa muda wa dakika 15 ambayo tulikuwa njiani, yule msichana aliweza kunieleza kwamba siku zote kutoka mwaka jana ambao ulikuwa ni mwaka wake wa kwanza kabisa katika kuisaka digrii yake, alikuwa anaondoka nyumbani saa 12:15 na alikuwa anaenda na gari la baba yake ambaye alikuwa anaenda kumwacha karibu kabisa na chuo cha IFM, na kisha baba yake mara baada ya hapo ataelekea kazini kwake, yani Ikulu pale Magogoni ambako alikuwa anafanya kazi yake katika ofisi ya makamu wa rais.
Na mara moja moja angerudi naye jioni, maana yeye alikuwa anatoka chuo saa 8, lakini kwa sasa babake alikuwa amehamishwa mkoa wa Shinyanga. Kwa hivyo ilimlazimu yeye kutembea kwa miguu na kwenda kupanda daladala, na huku alikuwa na habari ya watu kuporwa na vibaka katika njia hiyo yenye ufinyu wa watu mida hiyo. Huyu dada niliweza kumuona vizuri kabisa pale Ubungo ambapo alikuwa anashuka kutoka kwenye gari, maana aligeuka na mimi kumuona mgongo wake. Alikuwa amependelewa kweli kweli na sio kidogo. Nashukuru sana kakangwe. Yaani hata sijui nikushukuru vipi jamani. Alizungumza vile yule mwanamke ambaye sikuwa nimemfahamu kabisa jina wala yeye kulijua jina langu pia. Siku ilikuwa ni ndefu kama kawaida. Leo nilikuwa nahisi mbavu zangu zilikuwa zinauma mno. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na ulalaji mgumu sana kwenye gari na pia kusimama kwa muda mrefu kwenye gari mimi kama kondakta. Basi vikanifanya niwe naugua sana mgongo pamoja na miguu. Nashukuru biashara ilikuwa ni nzuri. Hata muda wa kwenda kulaza gari ulipofika pia jioni, nilifanya kama kawaida, nilipeleka hesabu kwa bosi pamoja na mananasi niliyokuwa nimemnunulia Chalinze, na huku mimi nilikuwa najiwekea mawili kwa ajili yangu mimi. Alafu nilikwenda shere kuweka mafuta na nikaelekea CCM kulaza gari. Nilioga na kisha kupuliza dawa ya mbu kama kawaida. Niliacha ifanye kazi kidogo na mimi nikaenda kwenye vibanda vya mama ntilia kupata chakula cha jioni. Nikiwa pale niliweza kuona watu wakiwa wanaendelea kupita wakiwa wanatokea barabarani. Wapo waliokuwa wanatumia bodaboda na wapo waliokuwa wanatembea kwa miguu pia. Nilikumbuka juu ya yule mwanamke mzuri sana wa asubuhi, lakini sikuweza kabisa kumkumbuka sura yake. Labda ningemuona kwa nguo ambazo alikuwa amevaa ndipo ningemkumbuka tena, japo sikuwa nimejipatia uhakika kabisa kwamba nitaweza kumkumbuka endapo ningemuona tena. Alafu kingine, sikutaka kabisa kuumiza kichwa changu sana, kwa sababu sikuwa na hadhi kabisa ya kuwa na mwanamke kama yule. Kumfikiria ilikuwa ni sawa tu na kuiumiza nafsi yangu. Nikiwa pale tu magengeni, niliweza kujifunza vitu viwili vitatu, ikiwa ni pamoja na kwamba usafiri ni kitu muhimu kweli kweli kwa kijana kama mimi, na kuvaa vizuri na kufua nguo zangu na pengine kuwa na nguo nzuri ilikuwa ni muhimu pia, maana kuna utani niliusikia pale ulikuwa unakera kweli kweli. Mawe ni mchafu kama konda wa daladala bwana. Hakika nikajaribu kujinusa kidogo, lakini sikuwa vile kama walivyokuwa wamedai wale jamaa ambao nadhani hata hawakujua kabisa kama mimi nilikuwa ni konda pia. Kwa hivyo nilipanga kwamba Jumapili ilikuwa ni siku ya kupumzika, ili kusudi nikanunue nguo mbili tatu angalau niondokane na aibu ya kutolewa kama mfano. Nakumbuka wakati naondoka zangu kuelekea CCM kulala ndani ya gari, nikamwona dada moja akiwa amepanda bodaboda hivi, alikuwa anapita mbele yangu. Alikuwa amevaa kama yule mwanamke ambaye tulikuwa tumeonana asubuhi. Sikuweza kumfananisha na yule kwa sababu yule wa asubuhi sikuweza kumuona vizuri uso wake, lakini maumbo yao yalikuwa yanafanana kabisa, na kile kibegi chake pia kilikuwa kinafanana na cha yule wa asubuhi. Nilipotezea tu na kuendelea tu na safari yangu ya kwenda kulala ndani ya basi. Usiku wa siku ile pia ulikuwa ni mfupi. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kulala vizuri kabisa bila kuliwa na mbu. Lakini nilivyoamka asubuhi sasa, mgongo ulikuwa unaniuma kweli kweli, tena leo zilikuwa zinauma mpaka mbavu. Beni mpaka nipate chumba cha kulala sintakuwa nimeshakufa kwa maumivu hapa. Nilikuwa nawaza vile wakati nilikuwa naamka, lakini hakukuwa na mtu wa kunijibu swali hilo. Nilipiga mswaki na kuanawa uso wangu na kisha saa 10 kasoro nikaondoa gari, na wakati naondoa tu nikamwona yule mwanamke akiwa anakimbia kuja kule ambako lilikuwepo gari. Sikujiuliza kabisa mwanamke huyo alikuwa anahitaji kitu gani. Nilisimama na kisha naye akaingia tu ndani ya gari. Mambo anko transporter, yaani ulikuwa unaondoka bila hata kunisubiri jamani? Au ulikuwa unataka nibakwe leo na wale washenzi wa jana? Alizungumza vile yule mwanamke mara baada ya kuingia ndani ya gari, na huku alikuwa anacheka kwa utani hivi. Akaja kukaa kwenye siti ambayo ilikuwa karibu yangu kabisa. Samahani dadangu, nilijua kwamba utakuwa umeshaenda tayari. Nilimweleza vile yule mwanamke ambaye kiukweli sikuwa nimewaza kabisa kuhusu yeye muda ule. Nitapata wapi usafiri jamani? Yaani hapa nilikuwa nakuwahi wewe tu. Niliona jana usiku ile gari ilikuwa limeegeshwa pale CCM. Kwa hivyo nikasema kwamba leo asubuhi lazima nikuwahi kabla hujaondoka. Alizungumza vile yule mwanamke kwa sauti ya uchangamfu. Safari ikaendelea taratibu kwenye barabara ile ya vumbi, na huko njiani tulikuwa tunakutana na wale vijana ambao ni kama walikuwa wamejificha pembeni ya barabara hivyo, walikuwa wanasubiri mtu wa kumwibia. Yule mwanamke nikamwona akiwa anafungua dirisha kidogo. Nyie mbwa, tafuteni kazi nyie, mkishindwa tafuteni waume muolewe. Alizungumza pale kwa hasira yule mwanamke ambaye kutokana na uzuri wake usingeamini kabisa kwamba naye alikuwa anaweza kuzungumza maneno kama yale, labda kutokana na umri wake kwamba ni mdogo.
Maana ni kama nilikuwa nalingana naye tu, kwa sababu wote tulikuwa tunaonekana kama tuna miaka 20 ama 21 hivi. Washenzi sana hawa. Yaani mijitu mizima kabisa lakini hovyo, alizungumza vile yule mwanamke mrembo na mzuri sana mwenye kunukia mafuta mazuri. Japo bado sikuwa nimeiona vizuri sura yake kutokana na kwamba mara nyingi tulikuwa tunakutana usiku. Inaonyesha ni watu hatari sana hawa jamaa. Nilichangia hoja vile. Sikuwa nawaza kabisa hatari ambayo inaweza kutokea mara baada ya wale jamaa kulikalili gari langu ambalo hili nilikuwa nalala pia na mimi ndani yake. Na huu ndio ulikuwa ni mwanzo kabisa wa kufahamiana na huyu dada ambaye leo hii nipo ndani ya gari lake. Na ameniomba nimsindikize kwa mtu ambaye mwanzo sikujua kabisa atakuwa ni nani. Msichana huyu ambaye siku tatu kutoka nianze kumbeba asubuhi nilikuwa nimeshajua jina lake. Na ilikuwa ni mara baada ya siku hiyo tukiwa tunaingia barabara kuu pale Suka, tuliona wasichana watatu wakiwa wamesimama pembeni ya barabara wanasubiri daladala. Walikuwa wanavutia sana kwa macho, lakini nikajizuia kuwatazama kutokana na kuepuka sifa mbaya mbele ya huyu mwanamke msomi. Lakini wakati najifanya sina mpango wa kuwatazama wale wanawake, nikasikia akiwa anazungumza. Anko, naomba simamisha gari, naomba wachukue hao rafiki zangu. Alikuwa anazungumza vile ule mwanamke, na huko alikuwa anaonyesha kule ambako walikuwepo wale wasichana watatu ambao hawa walikuwa wanalitizama gari langu ambalo waliliona likiwa linasimama. Twendeni nyie, alizungumza vile ule mwanamke, na huko alikuwa anainuka na kwenda kuwafungulia mlango ukisema kwamba alikuwa ni konda hivi. Mwanzo wale wanawake watatu walishangaa kidogo, japo wao kuacha kuja kupanda gari, lakini walishangaa zaidi walipomwona yule mwanamke akiwa anawafungulia mlango. He, kumbe ni wewe Maya? Niliwasikia wale wenzake wakiwa wanashangaa vile. Leo mimi ndo konda wako, sasa utaniambia kitu gani? Alitania vile Maya ambaye kabla hajafunga ule mlango wa gari alishangaa sana kuona watu wengine wakija pia na kugombania gari kabla hawajauliza linaisha wapi. Ndani ya dakika chache hata Maya mwenyewe pia ni nusu akose siti. Kilichomsaidia ilikuwa ni ile kuwahi kurudi kwenye siti yake. Niliona kama ilikuwa ni bahati hivi, maana nikajipatia pesa ya chai ambayo dereva wangu hakuwa anaijua kabisa, na ndiyo ilikuwa ni tabia yangu sasa kila asubuhi kufanya vile. Kuna wakati nilikuwa naenda kuanzia Mbezi kabisa na kupeleka abiria mpaka Kariakoo, na kisha nikawa nawahi Ubungo na kwenda kumpatia gari dereva kwa ajili ya kuanza safari ya kwenda Mkata. Na huko nilikuwa nachukua abiria wa Mkata kutoka njiani, na wakati mwingine nilikuwa naelekea posta kumwacha rafiki yangu Maya ambaye licha kutokilikalili jina lake, lakini tulizidi kuwa marafiki zaidi. Nakumbuka Maya alikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu katika kuamka, hasa mara baada ya mimi kununua godoro na kuwa nalitandika kwenye korido la gari hiyo. Kuna wakati nilikuwa napitiwa na usingizi kabisa mpaka pale Maya alipokuwa anakuja na kisha kunigongia kwenye gari kwamba muda ulikuwa umefika. Kwa hivyo nilikuwa nakunja godoro na kuliweka chini ya siti nyuma kabisa, alafu ningepiga mswaki haraka na kuondoa gari. Ukweli tulikuwa tumezoeana mno kiasi kwamba ungejua kwamba nilikuwa nafanya kazi nyumbani kwake na Maya hivi, ama ni mtu ambaye nilikuwa nafahamiana naye kwa miaka mingi iliyopita. Ilifika muda hata nilipobeba wanafunzi wenzake na Maya, ungesikia wakiwa wanazungumza wenyewe. We transporter wa Maya nishushe Kimara mwisho. Hakika nilijikuta nikiwa naanza kuingia kwenye matamanio ya penzi la Maya. Nilianza kutafuta mbinu ya kumnasa mwanamke huyu ambaye alikuwa amezoeana sana na mimi. Ilifika muda mwingine pia alikuwa ananisubiri pale Kimara Suka wakati natoka shere kuweka mafuta, na mimi nampeleka mpaka nyumbani kwao kabisa, na kisha nageuka na gari kurudi CCM. Na ndio wakati ambao nilitokewa na tukio moja matata sana ambalo sitoweza kabisa kulisahau. Yaani kumbe wale vijamaa vibaka wale walikuwa wamelikali ile gari langu, na walikuwa wanapeleleza linapolala ni wapi, na walipopata walipanga mchongo wa kuja kulitoa tairi moja pamoja na taa. Ulikuwa ni usiku wa Jumamosi, usiku ambao huwa nautumia kupumzika vyema kabisa, kwa sababu siku ambayo inafuata, yani siku ya Jumapili, ni siku ambayo huwa sifanyi kazi. Lakini siku hiyo mida ya saa 8 usiku nikahisi gari lilikuwa linatikisika hivi. Nikafumbua macho na kisha kusikilizia kidogo, maana kweli matukio ya wizi yalikuwa yametawala vibaya sana katika maeneo hayo. Wafanya haraka kabla babu hajaamka huko. Nilisikia minongono hiyo kwa nje ya gari hilo. Nilisikia minongono ya watu wale nje ya gari hilo. Na yufala akija asubuhi atashangaa na roho yake huyo. Si anajifanya kwamba yeye ni msamaria mwema. Alinong'ona vile mwingine, na huku gari lilikuwa linaendelea tu kutikisika. Hapo ndipo nikajua kabisa kwamba kumbe gari langu lilikuwa linapigwa jeki. Mungu wangu. Yaani gari linaibiwa kabisa mbele yangu mimi. Nilikuwa nawaza vile kimoyo moyo pasipo kujua nifanye kitu gani. Mara baada ya kutulia kwa dakika kadhaa nikapata wazo kwamba nitume meseji kwa bosi ambaye ndiye anakaa katika eneo la karibu. Nikafanya vile.
Niliandika meseji na huko nilikuwa naziba mwanga wa simu usionekane kwa nje, maana ilikuwa ni afadhali wakiniona wakimbie, vinginevyo anaweza kunishambulia na kuniua kabisa. Mara baada ya kumaliza kuandika meseji nikatulia kidogo kuwasikilizia tu. Niligundua kwamba walikuwa wameshamaliza kufungua tairi la mbele kulia, pia na upande wa dereva, na sasa walikuwa wanahamia kwenye tairi la nyuma upande wa kulia. Waingia ndani basi katoe redio pamoja na vitu vingine vyote ambavyo vinauzika, alizungumza vile mmoja, na hapo ndipo nilipohisi kama mkojo ulikuwa unanibana hivi, lakini sikuruhusu kabisa uoga unitawale. Nilikumbuka kwamba dereva wangu huwa anatembea na kipisi cha nondo kwa madai kwamba ni silaha ya kujihami. Endapo itatokea akashambuliwa, basi ile nondo ndo itamsaidia. Kwa hivyo kwa haraka sana nikatamba mpaka karibu na siti yake na kuchukua ile nondo, na kisha nilitulia tu kusikilizia ni mlango gani ambao utavunjwa. Wa kwanza kuguswa ulikuwa ni mlango wa dereva ambao huu nilikuwa nimeufunga vizuri kabisa wakati na paki gari. Wamefunga bwana, ngoja nijaribu ule mlango wa abiria. Nilimsikia jamaa mwingine akiwa anazungumza vile, ikifuatiwa na vishindo vyake kutembea kuzunguka upande wa kushoto wa gari ambao ni mlango wa abiria. Sikuwa na wasiwasi kabisa kwa sababu mimi nilikuwa nimefunga vyema kabisa ule mlango. Akajaribu kusukuma ule mlango na alikuwa ananyonga kitasa, lakini haukufunguka kabisa. Hapo nikajipatia moyo kwamba wasingeweza kabisa kuingia ndani. Oya, na huwa ameufunga huu. Ngoja nitafute dirisha moja sasa, alizungumza vile yule jamaa, na huku alikuwa anasogea kwenye moja kati ya kioo cha dirisha la gari, akajaribu kukisogeza pembeni, nacho kilisogea pembeni. Nikaona kwamba kama nisipofanya juhudi za haraka kumzuia na akafanikiwa kuingia ndani, basi naweza nikashambuliwa vibaya mno na mimi. Kwa hivyo nikasogea taratibu karibu na lile dirisha ambalo yule jamaa alikuwa anapanda. Ewe, hapa ni parefu kidogo, kama vipi njoo ni push kidogo, alizungumza vile yule jamaa ambaye sasa vilikuwa vinaonekana viganja vya mikono yake tu vilikuwa vimeshikilia dirisha la gari tayari kwa kupanda na kuingia ndani. Nilikuwa nataka kupiga ile mikono na ile nondo, lakini nikaona kwamba nitakuwa kama nimejipalia makaa hivi. Na wakati huo huo nikahisi mtekenyo wa simu yangu mfukoni ilikuwa inapigwa hivi. Sikuweza kuipokea simu ile, maana nisingeweza kabisa kuzungumza katika hali kama ile. Maya, twende, ilisikika sauti ya mtu mwingine aliyekuwa anamsaidia mwenzake kupanda pale dirishani. Hapo ndipo nikainua nondo usawa wa lile dirisha nikiwa nimeshikilia kwa mikono yangu yote miwili, na kisha nikatulia nikiwa nahesabia. Sikufika hata tatu kabla kichwa cha huyo mwizi akijaibuka usawa wa dirisha. Katika maisha yako ogopa sana kupigana na mtu muoga, maana nilitumia nguvu zangu zote kuishusha ile nondo kichwani kwa yule jamaa. Nilikuwa nahofia kwamba asije kuidaka na kunijeruhi nayo mimi mwenyewe. Ulisikika mlio ambao nilihisi kama nimepiga kwenye tikiti maji kwa jinsi mlio ulivyosikika. Sikusikia tena hata kelele ya kilio cha maumivu zaidi ya kishindo tu cha kuanguka kwa mtu. Ilikuwa nafuatwa na vishindo vya watu kukimbia, lakini wakati ule ule pia nikasikia sauti za mwizi mwizi sambamba na mvurumo wa bodaboda hivi. Jamaa watatu walikamatwa wakiwa wazima na huku mmoja alikuwa amezima ghafla. Sikujua kabisa kama alikuwa amekufa ama alikuwa amezimia tu, lakini alikuwa anavuja damu puani pamoja na mdomoni. Na kumbe tayari bosi Fredi aliyekuwa amekuja dakika chache baadaye alikuwa amewapigia simu bodaboda wa pale Kimarasuka, nao walikusanyana na kuja haraka sana pale CCM. Ukweli wale jamaa watatu waliokamatwa wakiwa wazima, sikujua kabisa walikuwa wamepelekwa wapi, pamoja na yule ambaye mpaka wanambeba pale CCM hakuwa ameamka kabisa. Wiki nzima nililala kimachare machale tu ndani ya gari hilo, lakini wasiwasi wangu ulianza kuniondoka taratibu, na huku watu walikuwa wanasifia kwamba hakukuwa tena na wabakaji. Maisha yaliendelea. Na kwa siku moja moja nilikuwa naenda kumsalimia mjomba kule Kinyerezi, hasa siku za Jumapili ambazo nilikuwa sisafiri na gari. Nilikuwa nawapelekea mazagazaga ambayo nilikuwa nanunua nikiwa safarini, na wakati huo sikuwa na mpango wowote wa kutafuta chumba cha kuanzisha maisha. Zaidi nilikuwa naridhika tu na maisha ya kulala kwenye gari. Kila siku nilikuwa namsubiria ama nilikuwa naamshwa na Sumaya ambaye huyu alikuwa anakuja kwa ajili ya kuanza safari kwenda Ubungo, na tena nilikuwa naanzisha kama mchezo kwa kumpeleka mpaka posta chuoni kabisa, na kisha mimi nilikuwa naanza kurudi nikiwa nakusanya abiria. Hata dereva wangu pia alipogundua hilo, aliona kwamba ilikuwa ni njia bora ya sisi kuanza kazi. Kila siku alikuwa na shauri ni wanamfuata kivukoni, ambako huko tunaanza kupakiza abiria na tunaenda kujazia Ubungo na kuunganisha safari ya kuelekea Mkata. Na hata jioni pia, mara baada ya kuwa na safari za Mlandizi na Chalinze, mwisho nampeleka mpaka posta na mimi nachukua abiria wa kurudi nao ambao kutokana na shida ya usafiri tulikubaliana kwamba nauli inakuwa shilingi 1000 mpaka Mbezi, na mimi hakuna kupakiza abiria wa kusimama wala kusimama simama njiani, labda kwenda mtu alikuwa anahitaji kushuka njiani.
Kipindi hicho Sumaya alikuwa anatoka mapema sana chuo. Mwaka mmoja baadaye, siku moja saa 3 usiku nikiwa posta nachukua abiria wa kurudi nao Mbezi, nilimwona Sumaya akiwa katikati ya kundi la watu wakiwa wanasubiri usafiri. Kwa hivyo nikamwekea siti moja ile ya mbele, na huko nilikuwa naangalia namna ya kumuita. Bahati nzuri naye pia akalikumbuka gari hilo ambalo mwanzo hakutaka kabisa kulifuata kutokana na kwamba nauli yake ilikuwa ni kubwa tofauti na shilingi 450 ya mabasi ya kawaida yenye safari za huku mjini, na basi langu nauli yake ilikuwa ni shilingi 1000. Nilimwona akiwa anakimbilia kuingia kwenye gari haraka na kuja upande wa mbele. Transporter, yani kumbe ni wewe jamani. Siku hizi unakuja mpaka huku jioni? Aliuliza vile Maya ambaye leo kidogo niliweza kufaidi kumuona vizuri kabisa usoni. Ukweli alikuwa ni mzuri haswa. Nakumbuka hata yeye pia pengine alikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuniona vizuri kwenye taa. Mbona toka mwaka jana namleta suka huku alafu nageuka na abiria wa Mbezi? Nilimjibu vile Maya ambaye alikuwa anajipenyeza na kukaa kwenye ile siti ya mbele kabisa ya abiria. Ama kuna mtu umemwekea hii siti? Aliuliza vile Maya huku akiwa ananitazama usoni, na macho yetu yalikutana, maana bado nilikuwa nashangaa tu msambo hata na sura yake vilivyokuwa vizuri. Nikamwona akiwa anatabasamu kwa aibu hivi. Nimekuwekea wewe tu. Nilikuwa na pale unashangaa shangaa, nikasema kwamba ngoja nikuwekee siti. Nilizungumza pale na huko nilikuwa naondoa gari taratibu ambalo lilikuwa limejaa. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa mimi kumbeba Sumaya kila siku asubuhi pamoja na jioni. Yaani saa 4 usiku tungeenda mpaka Mbezi kushusha abiria, na kisha tunarudi wote mpaka kwa bosi na kuweka mafuta, na kisha nampeleka nyumbani kwao na mimi kurudi tena CCM. Na huko siku moja moja tulikuwa tunakaa sehemu na kisha kupata chakula cha jioni kwa pamoja. Mara nyingi yeye alikuwa anapendelea sana chips. Hivi Hansi, ni kwa nini usitafute chumba chako ili kusudi wewe unaishi humo? Ama ndio kusema kwamba hauna mpango kabisa wa kuoa? Aliuliza pale Maya ambaye alikuwa anapenda sana kuniita Hansi kwa sababu hiyo ilikuwa ni kifupi cha jina langu Hasani. Lakini mimi nikamjibu kiutani tu, sina haja ya chumba kwa sasa kwa sababu nitalazimika kulala kwenye gari kila siku. Lakini ukweli ni kwamba ushauri wake ulikuwa ni mzuri mno. Kwa nini ulale kwenye gari hapa, sipana mlinzi hapa? Aliuliza vile Sumaya. Tulikuwa tunakula chakula cha jioni siku ile na tulikuwa tumepanga kwamba tukitoka hapa tunaenda zetu upande wa CCM. Nikilala getoni nitakuwa nachelewa sana kukuaisha wewe chuo. Nilizungumza pale kama utani hivi, lakini nikamwona msichana huyu mzuri na mrembo akiwa na tabasamu mwenyewe. Nancy, unatania bwana. Unaweza kunijali kiasi hicho jamani kweli? Aliuliza pale Maya kwa sauti fulani ambayo ilikuwa imejaa hisia kali sana ndani yake. Hata sijui ni kwa nini ilikuwa ni ghafla vile, maana hata macho yake alinitazama kwa namna ya pekee kabisa, nikaona kama nilikuwa nimesharikoroga, kwa hivyo nilikuwa natakiwa kuweka sawa. Kwa nini nitania jamani? Ni kweli kabisa mimi na wewe ni marafiki, halafu huwezi kujua hapo baadaye umepata kazi kubwa, labda pengine Mungu akikujalia kama baba yako, unaweza kuniajiri tu hata nikawa dereva wako, ama nikawa nakuoshia na kukutengenezea magari yako. Nilimweleza vile na huko nilikuwa nacheka kidogo kumuondoa kwenye hali ambayo alikuwa nayo, na tulicheka kwa pamoja tu. Nitaanzaje kuacha kukuajiri Hansi jamani? Na tena wewe ndio utakuwa unaniendesha mimi mwenyewe. Yalikuwa nimeongezea utani na furaha kweli kweli. Tulizidi kuwa karibu wawili sisi, na huku Maya alikuwa anaanzisha kitabia fulani cha kunisema sema hivi, hasa hasa alipokuwa ananiona nikiwa na mazoea na mwanamke fulani hivi. Wengi ya kichwa kichwa tu. Hivyo najua wanawake wa Uswahilini wewe. Alikuwa anazungumza vile Maya, kwa hivyo nilikuwa najitahidi sana kujiweka mbali na wanawake hasa mbele yake. Hata sijui ni kwa nini nilikuwa nimetokea kumheshimu sana huyu Maya, maana yeye ndio alikuwa anategemea msaada wangu mimi kuanzia usafiri na wakati mwingine na kumnunulia chips jioni. Niliwahi kumuuliza dereva wangu, yani dereva wa hilo basi ambalo tulikuwa tunafanyia kazi, na akanieleza kwamba nikiona hivyo basi nijue kwamba mtoto ameshafika tayari, lakini kama vipi nisubiri kwanza niendelee kumsaminisha tu. Alizungumza pale dereva wangu ambaye jina lake anaitwa Victor Alphonse. Je, ni kitu gani kitaendelea? Kumbuka kwamba hii ni simulizi ya maisha yangu yaliyopita mara baada ya leo kukutana na huyu msichana tena akiwa ndani ya gari lake zuri tu. Tukutane katika sehemu ya pili katika simulizi hii nzuri inaitwa Mlango wa Nyuma. Mimi naitwa Felix Mwenda.